Okay, karibu tena ndani ya Sky Online TV. Sky Online TV kama kawaida yetu hatuachi kukupa habari njema. Okay, kuna kitu leo tunahitaji kukielezea kidogo. Mara nyingi tunasisitiza sana, na hata ukifuatilia vipindi vya tunakumbushana tu, tunasisitiza sana kusoma neno la Mungu, ili hata ukiingia katika maombi, ili uwe na evidence hata na kile kitu ambacho unaenda kukihitaji kutoka kwa Mungu, kwa sababu neno ukiliheshimu litakupa majibu yote. Lakini ukiachilia hivyo, omba kile kitu ambacho Mungu yeye amekiandika katika neno. Yeremia 1 mstari wa 19 inasema, nao watapigana lakini hawatashinda, maana mimi nipo pamoja nao. Asema Bwana. Yaani hayo ni maneno ya Mungu. Na pale anamalizia ili nikuokoe. Sasa pale anamalizia ili nikuokoe. Naomba upate kunielewa kitu kimoja. Mungu hawezi kuongea kitu kikawa ni cha uongo. Tayari katika Yeremia 1 mstari wa 19 moja kwa moja amekuja direct ya kwamba watapigana. Hebu niambie, watapigana. Mungu anakuambia watapigana. Ni wakina nani? Manake ni maadui. Sasa ukirudi katika ulimwengu wa kawaida, ulimwengu wa kidunia, manake maadui wapo, Mungu anawajua na pia wana nguvu za kwao. Sasa nakushangaa leo hii ambaye unalalamika, mimi Mungu unioni, mimi umesoma neno. Kama Mungu mwenyewe amekwambia watapigana nao, manake wapo ambao watakaopigana na wewe katika dream zako, katika ndoto zako, katika mambo yako ambayo unahitaji yafanikishe, maono yako, wapo. Lakini Mungu akamalizia pale akasema, lakini hawatashinda. Lakini hawatashinda. Huyo ni Mungu muumba maadui, muumba maono yako, ndiyo anakwambia hivyo, lakini hawatashinda. Manake maadui wapo, watapambana na wewe, lakini hawatashinda. Soma sana maandiko. It means unapokutana na maadui, unapokutana na watu wanaokuvunja moyo, unapokutana na watu wanaokusema, moja kwa moja ukilikumbuka lile neno unasema huyo Mungu alishaniambia hawa watakuja katikati yangu, watakuja kunizuia mipaka yangu nisivuke kwenda mbele. Hivyo basi nini cha kufanya? Ni kwamba moja kwa moja aliniambia pamoja na yote hawatashinda, kwa maana mimi ni pamoja nao. Jamani, mbona neno ukilisoma kuna vitu vingi vitamu vina raha yake jamani. Unakwama wapi? Nasisitiza someni neno. Lakini umeona bwana, kwa maana mimi ni pamoja nao. Hebu angalia hapo. Kwa maana yake kama kweli wewe ni mtu ambaye unafuata protocol zote za Mungu, amri zote za Mungu 10, au unaenda katika madhabahu yake, unamtumikia kweli, unampenda kweli. Kwa maana hata neno au maandiko yanasema anafanya kazi kwa na wale wampendao. Je, unampenda? Je, unamtumikia? Maana yake hao maadui wanaokupambania sasa, wanavyohangaika kukuzuia wewe, kama unaye Mungu na Mungu ulisha nani, maana yake hata ukiingia katika maombi unajiamini. Ulishawahi kufanya kazi nyumbani kutoka asubuhi mpaka jioni, alafu mzazi akarudi hivi, ujiamini hata ukitaka kumwomba hela ya daftari au hela ya vacation shule sijui nini, ujiamini. Ndivyo utakavyoenda kusimama mbele ya maombi na kumwambia Mungu, what if, mbona kanisani nahudhuria, mbona nakupenda kutoka moyoni, kila nikijiangalia, kila nikijifurukuta naonekana nakupenda. Hichi ni nini kinachoendelea? Hebu basi nipe jibu, labda hawa maadui wamekuja kwa ajili ya kunivusha hatua nyingine kubwa. Sasa leo hii huna desturi ya kusoma maandiko, huna desturi ya kukaa na kumwomba Mungu. Una confidence gani ya kumfata Mungu, ya kuweza kukaa naye na kuongea naye kabisa eti Mungu, mimi mbona nateseka? Na uliahidi watapigana na mimi. Wewe mwana Sky Online TV, tafadhali hakikisha unasoma neno. Katika Yeremia 1 mstari wa 19 inajielezea kabisa maadui wapo, watapambana na sisi, lakini Mungu mwenyewe amesema kwamba yupo pamoja nasi. Kwa hivyo sasa ni wewe swala zima la kuchukua hatua. Penda kusoma maandiko kama kweli unampenda Mungu na unajua kabisa yeye ndiye mwokozi wa maisha yako, Mungu mkuu aliye nuru halisi. Kwa sababu usiseme Mungu tu, malizia Mungu gani unayemwabudu. Kuna miungu, miungu ipo na majina yao pia. Kwa unapomalizia kwa imani yako wewe, malizia Mungu wako. Mimi namwabudu Mungu wangu Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu aliye nuru halisi. Kwa hiyo Kama nimeamua kumwamini yeye Mungu wangu Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu aliye halisi, nina uwezo wa kukaa naye na kuhojiana naye, kwa maana alisema pia katika andiko, niiteni tuhojiane, nikumbushe. Ni kitu gani, mema gani uliyofanya, jambo gani ulilofanya na nini ulichonifanyia? Mungu ndo anakuuliza hivyo. Hebu niambie, ndo unaulizwa hivyo inakuwaje? Oya, tujifunze sana kusoma maandiko, na kipindi hichi cha tunakumbushana tu kinasisitiza sana ni muhimu kuheshimu maandiko, kuyasoma maandiko, kujua kuyafafanua mwenyewe. Then ukienda katika muongozaji wako au mchungaji wako, azidi kukujaza chakula cha rohoni ambao ni neno. Bwana Yesu atukuzwe. Na hii tunakumbushana tu. Dondosha comment yako, usisahau kusubscribe, kulike, comment, pia kushare ili uweze kupata information nyingi zaidi za habari njema kupitia TV yetu ya Sky Online TV. TV hii ina vipindi vingi, si hiki tu. Vipo vya wachungaji wengine, vipo vya watumishi wengine na vinaendelea.